Sasa ni wetu, mtoto wetu wa kipekee. Sina kuongea, sina kusema. Huyu mtoto wetu alikufa katuwacha. Au watu walifanya hivyo, walifanya vibaya, lakini wacha Mungu awabariki. Mi sina mengi, ni hayo nina.
Asante. Nchini Kenya, karibu sana. Nafasi ni ya kwako mzee, karibu sana kwa ajili ya kusema jambo. Basi naomba msogee hapa kwa ajili ya kuzungumza tafadhali. Naomba.
Ndugu zangu,
Naomba ugeukie pale tafadhali, simama hapa mzee wangu.
Kwa wakubwa kwa wadogo, mabibi na mabwana, sitakuwa na mengi ya kuongea, mengi yataongelezwa huko. Mimi na huzuni mkubwa sana, nimempoteza mtoto wangu, nilikuwa nampenda sana sana sana. Ndugu zangu, mnafaa mfahamu kwamba kuzaliwa ni bahati, lakini kufa ni lazima, mpaka tufe. Hata uwe na nini ufanye nini, kifo iko. Mtoto wangu amekufa akiwa ni mchanga, ameniwachia mzigo mkubwa sana. Sasa hii mzigo mkiangalia, jameni, sijui nitaipeleka wapi. Hawa watoto ni wengi sana. Asi tuombe Mungu tu kwa sababu imetendeka, kimefanyika. Usikuwa ni kitu ya ajabu kwamba mtoto wangu amekufa au kuwa mwizi au kuwa jinsi hao wamefanya makosa mbaya alafu akawawa. Ni mtu amefuatwa tu na kuwawa. Naomba sheria ichukue mkono wake kwa sababu sisi hatuna uwezo. Kile kimetendeka kimetendeka. Lakini ndugu zangu wa Tanzania, sisi ni majirani, ni wandugu, na waomba sana. Mtoto wangu amebaki wa taabu sana, na hii watoto alio naye ni wengi. Sijui tawapeleka nitawaacha huko. Mimi mwenyewe sijui nitaweza kulinda hawa, lakini sisi kuomba Mwenyezi Mungu. Watanzania ni watu wazuri, tumekaa nao miaka mingi. Mimi mwenyewe ni kama nimelelewa hapa Tanzania tu, kwa sababu hii sehemu.